Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe WilliamRuto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Hapa Kawangware munasemaje? Ate munasemaje? Ate Kawangware munasemaje? Ati Kawangware munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe adui ya hustlers, wewe mtu ya kuharibu Kenya, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi si maneno ndio haya. Sasa hata nikienda nyumbani kulala si ni sawa? Si mnaniambia hapa ni one term? Mimi nimemwambia Kasongo, nimetoa ilani, nimepatia siku 7 apunguze mafuta. Asipoteremsha bei ya mafuta, mimi Riggy G nitatangaza maandamano ya kusimamisha Kenya. Harambee! Kasongo aende asiende? Ametubeba ufala. Mimi nimekuwa na yeye Ol Kalou, mliniona nikamwangalia na macho akiwa ameketi hapo, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni muongo, wewe ni muuaji. Na nikamwambia Kasongo, nimekupatia onyo, wacha kutukana Wakikuyu, wacha kutukana sisi, ukienda kwa Wajaluo ukisema sisi ni wakabila. Nikamwambia Kasongo, tukikuchagua huku anaitwa Karanja, huku anaitwa Kamau, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Saa ile kimeumana, ameongeza mafuta, ameambiwa Wakenya wamekasirika. Mshauri wake mkuu anaitwa Oscar Sudi, mtu ya standard 2, si ndio? Amemuuliza Sudi, vile kumeharibika tutafanya nini? Sudi akamwambia hapana, mambo bado haribika. Ile watu wanapiga kelele ni wenye magari, kwa sababu ndio inatumia diesel na petrol. Watu ya bodaboda, vijana wako wale ulipenda, hawana shida. Pikipiki zinatumia mafuta ya taa, si ndio? Sasa Kasongo, president wa Kenya, ameingia juu ya gari, ametangaza kwa Kenya nzima ati pikipiki za bodaboda hazitumii petroli, ati zinatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Amechanganyikiwa, hajachanganyikiwa? Mimi naona huzuni. Mimi napinga Kasongo, lakini mimi nahurumia Kenya ya kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya hana habari nini inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Ati anasema ati pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Idi anasema inatumia mafuta ya taa. Hii Kasongo Kawangware, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini Kawangware mnaheshimu Kasongo, lakini Kawangware mnaheshimu Kasongo, lakini Kasongo, hakuna mtu naogopa wewe. Sisi tunakupangia jama vile utaenda nyumbani huko Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya na umesumbua watu ya Kenya. Harambee! Harambee! Alikuwa ananitumia hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu bure kama supu ya malenge.
Mumeona Kasongo anapiga hesabu kama Oscar Sudi. Anapandisha mafuta alafu anashukisha na shilingi 10. Wangapi wanasema tunataka ishukishwe vile ilikuwa hapo awali?
William Ruto, we are telling you 8% should also be removed, reduced to zero, mafuta irudi bei ile ilikuwa. Hiyo ni sawa sawa. Na tumemwambia akikataa kushukisha bei, tuko tayari kusimamisha Kenya. Mko tayari kusimamisha Kenya? Tufunge hii Dagoretti yote. Tufunge tusifunge? Tufunge tusifunge? Alafu mumesikia William Ruto tukimwambia hajajenga mabarabara huku, tukimwambia hajajenga mabarabara na hajafanya kazi, ati anasema sisi ni mafala. Katikati ya Kasongo na sisi, nani fala? Nani fala? Kasongo ni fala, si fala? Ni fala, si fala? Wangapi wanasema Kasongo ni fala, aende nyumbani? Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Ndonyo.
Haya. Hapa Dagoretti South, msaliti mkubwa wa jamii yetu anatuuza kwa Kasongo ni huyu mheshimiwa KJ, ni msaliti wa jamii yetu. Harambee! KJ ni msaliti, si msaliti? Mimi niliita huyo kijana nikiwa naibu wa rais, nikamwambia, "We KJ, huyu Kasongo anatupangia mambo baya. Aliua watoto na wamama kanisa ya Kiambaa, ameanza kuvuta watu wetu kazi, tuachane na yeye." Akaenda kwa Kasongo akanishitaki, akaambiwa na Kasongo lazima tufukuze Riggy G. Mimi nikifukuzwa kwa ofisi, KJ ndiye anachukua sahihi ya wabunge ya kufukuza Riggy G kazini. Ni msaliti, si msaliti? KJ aende asiende? Wangapi anasema KJ aende, aende, aende? Bas. Turauga atiriri, turage nyoka na matumbĩ. Nĩguo. Turage nyoka na... Wewe KJ ulikuwa msanii. Kasongo akienda Sugoi, fuata yeye huko, ukamchezee mambo ya usanii, si ndio?
Iko majamaa hii Kenya, majamaa wamekuwa mabroka, majamaa wanatumia Wakenya vibaya, na ni hawa majamaa wa ODM. Iko mzee anaitwa Oburu Odinga, yeye ameamua kwamba atasaliti Wakenya. Wanaenda kwa Kasongo, wanachukua pesa huko. Sasa hivi Kasongo amewanyima pesa, ati wameamua warudi wakae na sisi huku. Oburu aende asiende? Oburu Odinga, you are part of the cartels ambao tunakuambia we cannot entertain politics of conmanship. Niko na swali yenyu nataka kuwauliza leo hii, na mkipata nitawapatia kitu. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura?
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.